Mimi ninaitwa Nkumbu David Ngando, ni baba mdogo naweza kusema wa Agnes, kwa sababu baba yake mimi ni kakaangu. Manake taarifa za kifo chake nimeipata jana usiku, na leo ndo nikapigiwa simu na watoto wetu kwamba msiba uko huku, na hapa mimi nilikuwa sijaifika pia. Kwa hiyo hatukuwa karibu sana na Agnes kwa maana ya maisha ya kawaida. Safari ya kwenda Mbeya itaanza kesho, na mazishi kwa vyote vile, kutokana na umbali wa safari, mazishi yatakuwa kesho kutwa kule Mbeya. Lakini taarifa kamili nadhani tutapata baadaye, baada ya upande zote mbili kukutana na kupanga ratiba nzima.
Labda kule wapo akina nani?
Kule ni nyumbani kwa baba mzazi wa Agnes. Kwa hiyo kule kuna mashangazi, baba wakubwa, baba wadogo, mabibi labda, lakini kule ndo ndugu wa upande wa kiumeni wako wote wako kule.
Na baba lakini bado yupo hai.
Baba mzazi ndio nilikuwa naongea naye hapa sasa hivi.
Of course bado tupo live kutoka hapa Makongo Juu, eneo ambalo marehemu Agnes Masogange alikuwa anaishi, na tumekutana na binamu yake ambaye ana mengi ya kuzungumza na sisi wa Tanzania ambao of course tupo katika kipindi kigumu sana cha maombolezo. Anko, habari?
Salama.
Pole sana na matatizo.
Nishapoa ndugu yangu.
Labda kwa majina ni nani?
Mimi naitwa David Mpori alimaarufu kama Boni. Yeah.
Boni.
Ni kakake na Agnes Masogange.
Agnes, kuna taarifa za kuwa na mtoto, sijui ni za kweli au ni maneno tu kwenye mitandao ya kijamii.
Ya mtoto naye kwa jina kidogo limenani, lakini ni mtoto wa kike mkubwa tu, kama umri wa miaka 10 hivi, kitu kama hicho.
Anaitwa Kike. Na mtoto ana taarifa za kufariki kwa mamake?
Anazo ndio.
Yupo wapi?
Yupo kwa babake Ilala hapo.
Yeye atakuja kusa ngapi?
Atakuja muda si mrefu, atakuja, atakuwepo.
Okay. Na labda unaweza kutukumbusha sasa kwa ufupi, Agnes amepatwa na nini hasa kama binamu, taarifa ambayo ulikuwa umeipata?
Bwana, taarifa nimepata mimi, nimepata taarifa ya kifo tu kwamba bwana Agnes kafariki. Kwa uliza ndugu, alinipigia dadangu Salome simu kwamba bwana jana saa 11 bwana una taarifa kama Agnes kafariki. Mimi nikamwambia mimi sina taarifa, kwa sababu ndio hivyo kafariki. Nikamwambia kwani alikuwa anaumwa, akasema kaumwa sijui siku moja mbili, ndio hivyo. Maana mwenyewe sina taarifa yote ya ugonjwa.
Okay. Kwani mawasiliano yako wewe pamoja na Agnes yapoje?
Mawasiliano tulikuwa tunawasiliana kawaida tu.
Okay.
Tulikuwa tunawasiliana kawaida bwana.
Yaani kama mtu na binamu yake kawaida, kwa wiki mara moja mara mbili kama kakake?
Kama kaka na kaka.
Au ilikuwa ni ile unajua ile huwa tunachukulia kawaida, unaweza kukuta hata baada ya miezi kadhaa ndo unakuja kuwasiliana na mtu.
Ya, kiukweli naweza kusema sio kwamba labda mara kwa mara labda hivi kila siku, naweza kakata mwezi, miezi miwili bwana vipi wapi hivi hivi.
Na mara mwisho umeongea naye lini?
Yapata tangu juzi kipindi cha matatizo yake yale, ile kesi yake.
Ile kesi ile. Okay, na stories zenu za mwisho zilikuwa za aina gani?
Aliongelea tu kwamba ndio hivyo kesi imeisha. Yaani aliongelea kawaida tu jinsi issue situation ilivyokuwa. Yeah.
Okay. Mpaka sasa utaratibu wa nyumbani hapa upoje?
Utaratibu wa nyumbani hapa ndo kama wana ndugu tunakaa kujua tunafanyaje swala la kusafirisha msiba, na kule nyumbani pia kijijini vitu gani ambavyo tu provide, yani kama sisi wana familia.
Okay.
Yeah.
Pole sana baba.
Asante sana.
Kwa ufupi tunajua watu wameuliza sana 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 sana, Agnes ni mtu wa aina gani?
Ni mpole sana. Mpole, yani sifa ambazo yuko nazo upole nahisi ndo sana. Mpole sana.
Wakati unapokea taarifa za kifo chake ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa niko Sinza pale Legendary Kaosh pale kwa mwanangu Abushiri, nilikuwa naosha gari. Nikaambiwa amefia kwa Mama Ngoma.
So tulikuwa tunawasiliana mimi na Mac Juice. Mac Juice kwa sababu kwa Mac Juice pale na kwa Mama Ngoma ni hapa na hapa.
Ni jirani.
Nikamwambia Mike, hebu ruka hapo kaangalie. Mike afika pale kweli ndo akaniambia da kweli. Kwa hiyo imebidi niache hata kuosha gari nikaenda pale. Na pia akanipigia boyfriend wa Egi akaniambia, kaenda pale. Yeah.
Ulikuwa na taarifa za kuumwa kwake?
Kiukweli kwanza mimi nilikuwa nimesafiri, sikuwepo, ila nilivyorudi kuna siku usiku, mimi ni bwana Egi ni rafiki yangu sana sana. So aliniambia mama yuko vizuri ba. Unaona? Mimi sikuichukulia kama iko serious hivyo. Ushaelewa eh? Na hapa katikati pia mimi nilikuwa niko busy busy sana. So nikaja na mimi tu nikashangaa tu na mimi nimepokea taarifa hivyo hivyo. Yeah.
Pole sana na matatizo.
Asante.
Unaweza kumzungumzia vipi Agnes kama jirani yake?
Mi nimekaa naye kwa muda mfupi almost kama miezi 3. Lakini ni mtu ambaye ni mcheshi, mkarimu, mstaarabu hivyo yani.
Wakati unapata taarifa ulikuwa wapi?
Nilikuwa saluni.
Kwa saluni. Kwa kifo chake hiki ambacho of course inaonyesha hajaumwa muda mrefu, unapata funzo gani la maisha?
Yaani funzo tupendane. Binadamu ni watu wa muda mfupi sana na duniani tunapita.